Karibu sana mama kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu na binti yako. Najua haya ni matunda ya malezi mazuri ambayo umemlea mpaka hatimaye siku ya leo ameweza kutukusanya hapa. Karibu uweze kuzungumza naye kwa kifupi tu. Karibu sana.
Asante. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kutoa nasaha fupi toka kwa binti yangu. Binti yangu anaitwa Zulfa Cosmas Chipetu. Nimemzaa mwanangu 2004. Amesomea shule ya msingi Kilosa, sekondari amesoma shule ya sekondari Sua. Alipohitimu kidato cha 4 alihitaji kwenda moja kwa moja chuo. Nilipambana kadri ya uwezo wangu. Alichagua fani ya ufundi. Baada ya hapo nikampeleka chuo Bagamoyo, akasoma miaka 2. Alipohitimu nikamtafutia ajira yake mwenyewe ya kujiajiri mwenyewe, akapambana. Mwisho wa siku hatimaye kwa kuniheshimisha mama yake na kunikutanisha na halaiki kama hii, kuniletea mkwe mwema. Kwa nini nasema mkwe mwema? Sasa hivi hali imekuwa mbaya sana, mbaya sana. Tulisumbuana, tukasumbuana, tukasumbuana. Hatimaye aliyekuwa anamsumbua ndiye aliyeniletea nyumbani kwangu, akanambia, mama, sasa chaguo langu mimi nataka niwe na nyumba yangu. Na mimi bila kusita, ni wachache sana sasa hivi mabinti zetu kukaa au kupata fursa ya ndoa. Kwa hiyo nililipokea kwa mikono miwili, nikawapokea mpaka hatimaye leo tupo hapa. Kwa hiyo mimi niseme nampongeza mwanangu kwanza. Niseme amejilinda. Amejilinda mno mpaka sasa hivi anafikisha miaka 21. Nasema Mungu asante. Sina cha kukupa mwanangu, kikubwa tu heshimu mkubwa na mdogo. Hiyo ndio kauli mbiu itakayokulinda maishani mwako. Sina mengi zaidi hayo. Nampenda mwanangu, napenda familia pia aliyoichagua. Karibuni sana. Asanteni.
Nawashukuru wazazi wangu wakati wowote.
Wewe
shauri wao umeniletea mafanikio mema. Sasa naishi na watu vizuri. Sasa naishi na watu vizuri. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine wajafika nilipo.
We